Tupo live sahihi, unatuangalia live kabisa kupitia East Africa TV, unatuona na tuko vizuri kabisa. Planet Bongo, saa 3 muhimu za kuenjoy muziki mzuri wa Bongo Flava, na unatupata kutokea Mikocheni, Dar es Salaam 88.1 eh?
Si ndio sasa?
Yeah, sauti ziko juu sana.
Wanangu.
Watoto wa Iringa naambiwa sasa hivi sauti ziko juu kwa sababu 90.9 pale sauti ziko juu. Watoto wa Kihesa, oya, watoto wa Dodoma pale ni aje, Mwanza ni aje. Mwanza hapo watoto wa Kisukuma, it's time kwa sababu mtoto wenu mwenzenu kabisa, Msukuma mwenzenu yuko hapa Joel Master.
Kama sio yeye, kama sio yeye.
Sijui unamuelewa, mara anaitwa Rushamburu, mara anaitwa nani, mara yule Juma sijui wa kwenye jua kali. Hivi title ipi ambayo unaenjoy nayo sana ukikutana na watu wanaiongelea mtaani wewe? Bwana yule Rushamburu au yule Joel Master au yule Juma?
Na enjoy sana Juma.
Kwa nini?
Ni jina langu yani lenyewe kabisa la ukweli. Kwa hiyo napenda sana mtu akiniita jina langu.
Ah.
Kwa hiyo hata Lamata alivyoniambia nichague jina nikasema nataka jina langu ndo liende. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia nikaona amelibless.
Si ndio? Na limeondoka.
Mungu ni mwema.
Yuko hapa leo Joel amekuja kututembelea na sisi tunafurahi sana kukuona. Karibu sana, karibu sana. Wakati nasikia jina la Joe mwanzo nikawa sasa napata kuchanganyikiwa. Yaani kuna ile Joe Master alafu nasikia Joe Master, nikaa napata wasiwasi.
Si ndio?
Hivi wakati unaanza au hakuna mtu ambaye uliwahi kukutana naye akupa hiyo contradiction kwamba anapata kuchanganyikiwa Joe Master na pamoja na Joe Master?
Kuna yani zamani ilikuwa inawachanganya wengi, kuna watu wanaita Joeli. Joeli Master. Hata huyu ambaye ameposti ameandika Joeli. Wengine wanaita Jomeka, wengine wanaita Joio, Jof Master.
Oh. Yeah. Yeah, Joe Master. Yeah.
Sasa yani nilikuwa anachukia, lakini sasa ikafika mahali ngoja nipambane, huenda nikifanya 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 watalizoea jina langu.
Kabisa.
Si ndio?
Kwa hiyo maana nikawaletea pia na Juma ili usijichanganye.
Iwe rahisi.
Ye Juma, yes.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Nimeshuhudia mara kadhaa since umetoka Cheka Tu. Still bado unawagandaganda. Wanangu wanasema mbona huyu jamaa anawagandaganda? Kwa nini uachiki? Kwa nini uondoki kama ambavyo imeonekana?
Ukubali kuachwa.
Mimi ndo nimesema kwamba mimi nimetoka Cheka Tu na siamini kwamba ukitoka Cheka sehemu yoyote unatakiwa utoke kwa ubaya.
Yeah.
Sure.
Yeah.
Mimi ni blaza yangu, kiukweli alinipa nafasi na heshimu hilo. Yaani watu wasingekuwa wanamjua Joe Master bila Koi Mzungu.
Cheka tu, yeah.
Ushanielewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi kuwa karibu na Koi haionyeshi kwamba mimi niko Cheka Tu. Kwa sababu pia show za Cheka Tu sijazuia. Yaani si na muda toka mwezi wa pili sijatokea kwenye show ya Cheka Tu hata kwenda kuangalia.
Mm.
Lakini mimi na Koi tunakutana tunaongea kama familia.
Si ndio?
Yes.
Mm.
Mara kadhaa pia nimeona unashinda sana na kwenye moves zako zile pale jua kali nini. Ni kama Zailisa anaenda kama secret keeper wako hivi, mnyamwezi fulani ambao anaweza akakwambia jambo lake. Unajua mnapiga story, mitikasi zake ya behind wewe unakuwa unaijua before pale kwenye ile movie.
Never.
Penzi lake Zailisa na Haji wewe ulilijua muda gani? Kwa sababu sisi tunashindana sana kule kwenye nani?
Asa bahati mbaya mwenzako mimi jinsi ambavyo nipo.
Mm.
Yaani mimi nikifikaga location nimefika kwa sababu ile nyumba ni kubwa, ile Lamata Village. Kwa hiyo ina vyumba vingi. Kwa hiyo mimi nikifika naingia chumbani kwangu.
Mm.
Nalala, naendelea kusoma script yangu mule chumbani. Wataniita Juma. Nashuka na shoot, nikimaliza kushoot yegede nyumbani panaitwa Makongo juu.
Ah bwana. Ah bwana.
Kwa hiyo sinaga story kweli nakwambia. Hatunaga story hizo yani mimi yani tunapiga zile story za kusalimiana tu, mambo vipi fresh story yani si yani mimi ndo niko hivyo tu.
Ndio. Yeah. Nah.
Tutapiga story za kuchekeshana hivyo lakini sio maswala.
No.
Unamwona? Kwa kweli ameamua kuzificha.
Kweli.
Basi.
Mimi nilikuwa sijui kweli. Mimi nimekuja kuona mitandaoni
Oh yeah.
Kuna toka penzi limeanza umeshakutana naye?
pia kama nyinyi. Nani Zai? Mara kibao hata sina shoot hata juzi niko naye.
Mm.
Naona fresh Kinyamwezi.
Lakini aliyekuwa mtu wake before Manara ulikuwa unamfahamu?
Nani?
Zai, mtu wake before Manara.
Namjua.
Okay.
Nani? Alikuwa nani?
Mm.
Si nani Rushaina sijui. Nani?
No, not Manara, Zailisa ambaye anatoka na Manara, mtu wake before Manara ambaye ulikuwa humfahamu, huyo ambaye alikuwa anatoka naye before.
Na tulikuwa tunapigiwa simu tunaongea naye vizuri, Dulla Makabila.
Mm.
Shem shem, Mariazi mashemeji.
Mashemeji wa uwao.
Kale ulikuwa unataka kusema vipi?
Yeah, of course.
Eh.
Joel sasa hivi anaona anamiliki show zake binafsi.
Kabisa.
Hebu unaweza ukatuambia show zako zinaendaje na inakuwaje?
Yeah, asante sana. Ni fursa. Namshukuru Mungu kwa sababu ndio show yangu ya kwanza ambayo naiandaa binafsi mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ni zile zile siku zote. Kwa hiyo mimi nachoomba tu Watanzania ni waje wanionyeshe kwamba Je, kutoka nimejichanganya au nimefanya kitu ni jambo zuri, lakini kama unavyoanza kwenye chochote, yani kama unavyoanza chochote, changamoto ni zile zile, mambo ni yale yale.
Ni jambo zuri. Oh yeah.
Kwa mimi naona unyama tu, na enjoy situation ya mieusho kufanikiwa, na enjoy yani.
Oh yeah.
Ndio.
Tutegemee kumuona Joti katika show zako, maana katika Instagram page yako naona umempost na akitoa shoutouts.
Hapana. Hapana, kwa sababu kiukweli Joti ni mkubwa sana. Kiukweli yani hiyo heshima lazima tumpe.
Yeah.
Ni mkubwa sana. Natamani mimi pia. Japokuwa Joti ni mtu ambaye naendaga sana ofisini kwake tunakaa hivi, lakini mimi mwenyewe namuogopa, imagine. Yani namuogopa sana. Kwa hiyo mimi hata akisema kwamba fresh nitabless, mimi nitashukuru sana na nitamshukuru sana.
Oh yeah.
Ndio.
Yeah.
Kwani wewe na nani hamjamalizanaga kumbe?
Na nani huyo?
Na Dulvani? Kwa sababu mimi nilikuwa najua ile baada tulivyochapa ile interview kwenye E-News nikawa najua sasa michongo imeisha sasa hivi kila mtu anaendelea na mambo yake.
Familia, familia. Hakika.
Juzi kati pia nakutana tena still bado mchongo upo vile vile. Shida ni nini kubwa? Leo nafikiri kupitia sayari kwa Planet Bongo, kwa sababu Planet Bongo ndio imechukua future yote ya Bongo Flava, comedy, chochote kinachohusu hii planet ya Bongo, hapa ndo tunamalizana nacho.
Of course. Yeah. Yeah.
Shida yako kubwa wewe na ndugu yako, shida yenu kubwa ni nini?
Mimi sina shida my brother, Liche Msafi. Mimi sina shida.
Kwa hiyo yeye ndo mwenye shida.
Yeye ndo mwenye shida obvious. Mimi sina shida.
Shida yake kubwa ni nini aliyokuambia?
Shida yake yani hii ni yule mtoto ana matatizo tu. Yani unajua kitu ambacho kinatokea, usijione wewe ni yani usijitengeneze kwamba mimi ni unajua zile. Sasa mimi mwenzako mimi dharau mimi sipendi. Ushanisoma. Kwa hiyo sasa tunapotengenezeana kama kuchukuliana poa au kufanyaje na kuwa yani hakuna mtu anayependa kuchukuliwa poa cha kwanza, lakini cha pili hakuna mtu anayependa umuongelee vibaya.
Yeah.
Ushanielewa? Yani mimi sipendi jinsi ambavyo wananiongelea vibaya kwa watu na vitu kama hivyo. So mimi niliongea binafsi kwamba yani mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu nimekuja hapa Dar es Salaam, au sio bwana? Nimefika, yeye kazaliwa hapa hapa, lakini maendeleo, vitu vingi ninavyovimiliki au platform ambazo nipo ni nyingi kuliko hata yeye ambaye amezaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo yani sisi watu wa mkoani bana, shout out wanangu. Siti vile wewe angalia.
TV ile pale.
Oya ni naonekana kwenye video.
Oh yeah, sasa kuongea kwake vibaya ama kuonyesha hiyo ambavyo wanaonyesha kwa namna yoyote ile kumewahi kukunyima kazi, kumewahi kukunyima connection ama watu ambao ulikuwa unatamani?
Lazima tuuze. Ushaona tunauzaje sasa hapo? Mimi na tour yangu na show yangu ya My Time Is Now, kwa sababu nataka nifanye kitu kinaitwa comedy special.
Okay.
Comedy special ni kama album, kama mnavyoona wasanii wana album. Sasa sisi tunafanya album ya stand up comedy.
Yes.
Mimi nachekesha lisaa zima. So ile lisaa zima linavyorekodiwa ndo tunaichukua ile product tunaenda kuipeleka labda Netflix au ma platform yoyote kwa ajili ya kuuza.
Sure.
So hela yangu mimi iko pale. Kuachana na hizi show nitakazopiga nitalipa milioni 2, milioni 3 itaisha. Lakini kuna hela yangu najua kabisa hapa kuna hela yangu ya kila siku nitakuwa naipata.
Oh yeah.
Kwa lazima ndo tunabadilisha mfumo huo.
Sawa.
Yeah.
Kuna kitu pia ambacho nakiona, consistency ya kufanya hivyo vitu. Yaani unaweza ukawa umefanya hii safari moja basi ikaishia Mwanza, ikaishia hivyo hivyo kama ulivyofanya, hakuna tena yani muendelezo wa hivyo vitu. Yaani kwa sababu kuna comedies nyingi nyingi, mean comedies naziona watu wakiwa wanaziandaa, lakini muendelezo wake baada hapo tunakuwa hatuoni.
Ndio. Inakuwa kama kimbembe hivi, yani watu unajiuliza aliendaga wapi?
Yani nakuwa imekuwa something like that. Yeah. Kuna shida gani ama kuna vitu gani ambavyo vipo labda sisi hatuvifahamu?
Swali zuri pia ndugu mtangazaji, Nipe naye.
Leo umekutana na moto. Leo uko na moto.
Hatari, hatari sana. Nipe mkono dada. Asante. Asante. Tofauti ya mimi binafsi na maybe platform nyingi ambazo zinafanywa sasa hivi.
Yeah.
Wengi wanaanzisha platform. Nielewe hicho kitu. Mimi sianzishi platform.
Sawa sawa.
Cheka Tu ni platform. Watu Baki ni platform. Mimi sifanyi platform. Mimi nafanya show yangu mimi kama Joe Master.
Okay.
Kwamba kuna mchekeshaji ana perform maybe Cheka Tu, lakini huwa ana show zake huwa anafanya, ushanielewa?
Binafsi.
Lakini lengo langu sio kufanya show. Lengo langu nafanya tour mikoani kwa ajili ya kutesti material yangu ambayo nitayafanyia production Mlimani City Dar es Salaam. Kwa ninavyoenda Mwanza na perform lisaa zima, naangalia hii joke imechekesha, hii haijachekesha, imechekesha kidogo, naibadilisha. Nikienda kuperform Dodoma na hii ambayo ikuchekesha zaidi nimeshaiongezea, kwa hiyo nitaongezea. So mpaka nafika Dar es Salaam, yani joke zangu zinakuwa kweli ziko moto.
Kwa maana yake kwa maelekezo yako ni kama Pointi yako kubwa, yani wewe jambo lako kubwa umetarget da. Yani huku mkoani kama unaanzia kufanya unapiga ndondo alafu lengo lako da.
Da, kwa sababu lengo kubwa ni kuirekodi ile comedy special.
Sawa sawa.
Hilo ndio lengo kubwa. Yaani siwadanganyi watu wa Mwanza, siwadanganyi watu wa Dodoma, Arusha. Lengo ni kuja kuirekodi comedy special ambayo huku kote nazunguka kupata experience na stories za mikoani ili nikitoa ile product hata mtu wa Mwanza afeel kama ni ushanielewa
Ni party off. Okay.
Ndio.
hicho. Lakini swali lako ambao narudia tena pale, wengi wanaonyesha comedy platform ambapo umefanya umetoka Cheka Tu, umeanzisha platform.
Yeah.
Leo kuna Cheka Tu, kesho ndio show yako. Utatumia wale wale comedian wa Cheka Tu, kumbuka. Hawezi kuandika material mapya wakati jana unashasoma. Kwa hiyo unajikuta ameperform Cheka Tu leo, kesho anaperform kwako. Lakini material ni yale yale. Kwa hiyo hata audience anasema da, ama anarudia sana comedy, ndio hicho sasa kinachotokea. Lakini mimi naenda kuperform mwenyewe, ndio maana hata Mwanza anavyoenda naenda mwenyewe yani.
No. Okay.
One man one mic.
One man army.
Si ndio? Kwa hiyo umesema anakuambia kila kitu. Yaani baadhi ya mitikasi zake lazima kushirikisha. Mdogo wangu vipi?
Anashirikisha vitu vingi sana.
Ni kweli Koi chanzo cha kugombana na Chibu ni kwa sababu aliachana na Esma?
Ndio. Watanipiga.
Ilikuwaje? Shida ni nini sasa?
Shida mimi sijui brother.
Eh?
Sure, hebu niambie kitu gani kimekufanya?
Subiri kwanza kali. Tulia kwanza kali. Hili jambo ni jambo zito sana.
Okay, let's take over.
Kali utamalizana naye. Si ndio?
No.
Koi ni mambo ya kuropoka tu.
Ulikuwa unataka
Kwa maana yake kilichokuja kutokea baada ya kuzinguana na mpenzi wake ambaye nyinyi kwenu alikuwa ni shemeji yenu Esma Shemshem.
Shem, shem, yeah. Shem.
Shem.
Shida sasa, shida ilikuja wapi kama watu mlikuwa mnafanya biashara?
Mimi sijui blaza.
Biashara inaweza kuaffect mapenzi?
Azaba unataka unichonganishe na watu wakubwa. Mimi sijui.
Hamna.
Mimi ninachojua ni swala la mambo yao ya binafsi. Mimi yani hivyo, ushanielewa. Mimi ninachojua ni kwamba blaza alikopo sijua, respect. Na mimi nilikuwa mtu ambaye napenda pilau.
Ndio.
Hey, nafurahia. Yeah, yes.
Ndio. Kwa sasa hivi blaza yuko single.
Yaani simu ya Koi itapigwa. Kwa hiyo mdogo wangu basi.
Kali ulikuwa unataka kusema vipi yani?
Sababu gani imekufanya utoke Mwanza? Kwa nini hujafanya comedy Mwanza? Umetoka Mwanza umekuja hapa Dar kufanya comedy. Kakati comedy iko wazi kama mpira, kama mchezo wa mpira inaonekana. Kwa nini haujakaa Mwanza ukashoot vitu vyako na vikaenda?
Da ilikuwa ni ndoto yangu.
No, yeah.
Yaani da nilikuwa naamini kabisa mimi nikija da nimetoboa. So nimekuja huku sio kwa sababu eti nimetoa nauli yangu, mimi nilisoma nifaulu. Nije da nikachaguliwa Tambaza High School Dar es Salaam.
Oh, afu angalia tunajua alipataga division 1.
Zero, form 1, form 4 nipata 1.
Form 1, form 4 ile
Ila
Exclusively.
alipataga division 1 jamaa.
yeah.
Okay.
Ila form 6 nikachapa 0. Yeah, that's it.
Safi, safi. Kuna kitu kingine pia ambacho mimi ningependa kufahamu leo.
Yeah.
Unaingia kwenye hiyo platform like Cheka Tu, alafu mwisho wa siku mtu anakuwa anakuja kutoka pale ambapo ameshatengeneza jina, watu wanamfahamu na wanaelewa uwezo wake. Ni kitu gani ambacho kinakuwa kinachangia sana? Yaani kutoka huku kuona kwamba kama hapa hivi mimi bado sioni kama naweza nikafanya jambo, hapa kama vile naona kama vile sio familia. Kitu gani ambacho kinakuwa ukiachilia mbali kwamba kuona kama vile mwamba anachukua hela nyingi sana alafu mimi hizi hela sizioni?
Ndio.
Asa mimi niko tofauti na wenzangu wengi ambao wanatoka.
Yeah.
Mimi nimetoka kwa sababu nimehitaji tu kukua. Kama ambavyo unavyokuwa nyumbani kwenu na wazazi wako, unasema kwamba basi mimi mama naomba nitoke nikapange mwenyewe nikajitafute. Na wazazi wanakupa bless zote. Lakini haimaanishi kwamba eti unavotoka basi hauwezi kurudi kuja kusalimia familia. Na kila siku ndio maana sasa nawasiliana na Koi kila siku kwa sababu yule ni mzazi wangu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo obvious muda wote hata nikikwama kwa mfano labda blaza kuna hivi inakuwaga hivi vipi kwenye masuala ya tiketi, ananielekeza. Kwa hiyo mwenyewe amebless kwamba mdogo wetu fanya nenda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anamsaidia kwa sababu yeye mwenyewe amefungua. Umeona hivi.
Oh, yeah. Hivi lile tukio lako ulipata vitu vyako vilivyoibwa?
Lipi hilo? Haijawahi kutokea.
Eh?
Haijawahi.
Na ilikuwa ni kweli?
Waligoma. Ni ukweli kabisa.
Au mlikuwa mnatupa mnatuchekesha?
Ukija njoo nyumbani pale utakuta kuna TV hamna.
Ah, we.
Kweli.
Nije nyumbani itakuwa TV. Oh yeah.
Karibu, karibu tu, karibu sana.
Sini moja kwenye uchekeshaji, zile scene unazozichapaga zile. Na ukija huku kwenye hizi tamthilia. Maokoto mengi hapo hapo kiasi kwamba sasa hivi tukisema Joel Master chagua njia moja dili nayo, utaenda sana wapi?
Kwenye nini? Stand up au
Yani kwenye hii comedy na hii kwenye hizi tamthilia na nini?
tamthilia?
Kiukweli naweza nikasema kwamba mimi tamthilia inanipa thamani sana kwa sababu ninaonekana kila Alhamisi, kila siku.
Yeah.
Lakini pia nina kwenye comedy huku, stand up comedy inanipa thamani. Yaani huku pananipa watu wengi wanaonijua.
Sawa sawa.
Lakini okoto nyingi ambalo kwa sababu huwezi kutegemea, yaani mimi ninachoamini hata kama Lamata anilipa hela nyingi kiasi gani, lakini huwezi ukategemea hela ya platform ikutajirishe. Haijawahi kuwaga hivyo. Mimi naichukulia kama Jua Kali ni platform ambayo platform inanipa watu kunijua mimi, kufanya vitu vyangu viende, na kuna hela nje huko. Ushanielewa?
Watu wanakuwa wanaona mawenge, yani wanapokuona vile kwenye zile tamthilia, kwenye komedi zako, wanakuona mwana fulani ana mawenge. Yaani unajua ujanja vipi huyu?
Unajua.
Una enjoy nayo ukikutana nayo mtaani hiyo.
Baridi tu kwa sababu
Kwa sababu?
mimi nachoamini tu ni kwamba bila huo uchalechale wasingenijua, na lazima wapate cha kuongea.
Yeah.
Yaani lazima wapate cha kuongea. Mimi nishaambiwa vitu vingi sana ambavyo yani sio vya vizuri hata kuviongea kwenye media, lakini mimi nasemaga tu mi fresh tu. Na ndio hicho kinachonifanya mimi nikue kila siku, kwa sababu mimi sio bora. Yaani mimi sio mchekeshaji noma sana.
Yeah.
Yaani kiukweli najijuaga hicho. Talent kubwa mimi sina. Lakini swala la ujanja wa mimi kaka.
Ngoja hapo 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 katika ujanja na vitu vingine. Upi ulikuwa urahisi wa wewe kupata cast ama upi ulikuwa urahisi wa wewe kuingia katika filamu?
Urahisi ni kutokana na Lamata aliona Cheka Tu.
Okay.
Kwa alivyoniona Cheka Tu akaniambia, "Gafu wewe nataka nikuweke kwenye tamthilia." Nikasema sawa madam, hamna shida. Sasa mimi ndo nikawa namsumbua yule bibi mkubwa yule. Pigia sana simu.
Okay. Ani kama vile hakuwa, yani baada ya kukuambia vile hakutafuta urgently hapo hapo kwamba kesho njoo.
Hakunitafutaga.
Okay.
Mimi ndo nikaanza kumsumbua, sumbua sana. Kama miezi 6 hivi ndo nakuja kupigiwa simu. Na mimi nikasema ile nafasi niliyoipata mimi yoyote, mimi nikogo hivi, nafasi yoyote ninayoipata hata kama ni ndogo kiasi gani, lazima nionyeshe kwamba mimi ni hatari kuliko mtu yoyote.
Ndio.
Yaani ndo nikaanza kutengeneza misemo, kwa sababu mimi nilijua kwenye Cheka Tu nikajua ili nibambe watu, kwa sababu talanta yangu si ndogo, ili nibambe watu lazima nitengeneze misemo, ndo babi,
Ndio.
Uwe mbunifu.
ushanielewa?
Ndio.
Ubunifu, kwa sababu talanta ndogo, kwa hiyo lazima ulazimishe.
Okay.
Upambane.
Na tamthilia hivyo hivyo lazima utengeneze vimisemo vingi ili tu basi ubaki humo humo.
Joel, wewe ni mtu ambaye una change luck to be opportunity. Yani sio utakuwa umenipata hapo nikisema luck to be opportunity. Niambie sasa, katika game yako ya comedy, what if usingekuwa comedian na shule ulipata zero, ungefanya kitu gani apart from comedy?
Sifuri. Zero. Unajiona ungekuwa ni Joe fulani wa namna gani?
Yani kiukweli sijawahi kujiona kwenye chochote.
Okay. Before kutaka kutuchekesha sisi, ulikuwa una ndoto za kuwa nani au za kufanya nini?
Toka niko mdogo, nikwambie, mimi toka niko mdogo, mimi nilikuwa nataka kuja kuwa mchekeshaji.
Yeah. Okay.
Yaani sisi pale nyumbani tulivyokuwa wadogo, unajua watoto wanauliza, "Hey, unataka kuwa nani?" Mimi nataka kuwa daktari. Mimi nilikuwa nikiulizwa nasema mimi nataka kuwa mchekeshaji. Yaani hiyo nilikuwa ni ndoto yangu. So mimi nikafanyaga kwamba nikipata nafasi sitaichezea. Ndio maana nikajifunza vitu vingi, nikajifunza stand up. Kipindi niko mdogo nimejifunza stand up, nimejifunza maigizo, nimejifunza kila kitu, yani niwe full package ili nikitoka, yani stand up ikipoteaga naweza kuigiza.
Ndio.
Maigizo yakizingua naweza kuigiza serious. Mimi nimepitia kila kitu bro.
Mapambano yalikuwa makubwa.
Makubwa.
Sijawahi kutana na clip yako yoyote ukiwa unafanya zile stand up comedy, alafu kwenye comment either wewe umeposti wewe au umeposti mtu yoyote zile.
Yeah.
Kwenye comment mimi huwa nadili napo sana pale.
Ndio.
Miongoni mwa comment ninazokutana nazo kutoka kwako ni watu wanasema kwamba ujanja mimi hajawahi nichekesha kabisa. Ujanja anafanya shughuli gani?
Yeah.
Comment za hivyo mimi na wanangu tukikutana nazo naweza nikaanza kulia kwanza.
Nyingi.
Yaani kwa nini uniseme yani?
Yeah.
Unajua
Yeah.
Yeah.
zile. Wewe kwa upande wako zile comments zimekuwa ni shazi yani. Wewe kila kitu unachokifanya pale, huyu jamaa anacheka anafanya shughuli gani huyu?
Hujawahi nichekesha jamani.
Wewe unazipokea vipi zile, unazihandle vipi kusema kwamba sasa oya mabosi, unajua hawa jamaa wanakosea.
Mimi
Mimi niendelee kulipa michongo.
Yeah.
kiukweli nisikudanganye, hakuna comment nazipenda kama hizo. Yaani huo ni ukweli kabisa, Mungu ananiona. Kwa nini? Kwa sababu hizo comment ndizo zinanifanya mimi Joel Master. Umeona Joel Master huyu wa leo na Joel Master wa juzi na wa hii kipindi kile amejengwa kwa sababu ya hizo comment. Sijawahi kusifiwa mimi kwenye maisha yangu. Yaani mimi sijawahi kusifiwa kabisa kwamba wewe ni mkali, sijawahi.
Okay.
So mimi napenda ili nikue, huwa naamini kwamba nikikataliwa, nikisemwa, nikidharaulika, ndio mimi yani ndio napataga hasira kwamba nitawaonesha. Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hivyo bro.
Hebu niambie, Kwenye comedy, kama Bongo Flava, tuanze na Bongo Flava. Bongo Flava wao siku hizi wanalalamikiwa sana swala la lugha. Ndio maana mziki wetu hauendi viral. Sasa na nyinyi mnafanya comedy, lakini comedy tukitazama comedy zetu TZ mara nyingi sana zinabaki hapa hapa East Africa. Sababu ni lugha? Sababu ni nini?
Sababu ni lugha. Na mimi nikiwemo katika hao wasiojua lugha.
Kwa hiyo Joe utuchekesha Kiingereza?
Kiukweli siwezi.
Si utachapa ile papi.
Utaisema sasa mimi mwenzako, umeona hicho kitu ambacho amekisema Blaza na wewe ulichokisema hapo.
Yeah. Yeah.
Mimi kwa sababu nimejigundua kwamba Kiingereza bado ni mtiti kidogo. Kwa hiyo ndio maana nilivyokujaga kwenye stand up nikahakikishaga matendo ni mengi kuliko maongezi.
Maongezi.
Na katika viuno nitachanganya changanya ili usipoelewa lugha uelewe matendo. Na ndio hicho kitu ambacho mimi nakifanya kwa sababu ninachokiamini ni kitu kimoja.
Yeah.
Ni kweli lugha inatukwamisha, lakini lazima pia tuitukuze lugha yetu. Of course ndio tunakwama nini fresh Kinyamwezi, lakini Wachina wakina Jackie Chan hatuwaelewi wanachokiongea.
Hakika.
Ndio.
Wakati, yeah.
Wakina Shahrukh Khan hatuwaelewi wanachokiongea, lakini the way story zao, ushanielewa? Wametufanya mpaka sisi tunawapenda, ushanielewa?
Kabisa, yeah.
Ndio.
Kwa mimi ninachotaka kufanya mimi sasa hivi nataka nitengeneze kitu kinaitwa action stand up comedy.
Action stand up comedy.
Action stand up comedy ni nini? Ni comedy ambayo usipoelewa maneno utaelewa vitendo. Utaelewaje hivyo, hivyoje, hivyo.
Hivyo, hivyoje hivyo.
Kwa hiyo okay Joel, kwa hiyo tu expect baada ya miaka inayokuja tutakuona sasa na wewe America, kwa sababu umesema unataka uchekeshe by action, si ndio? Kwa hiyo tu expect tutakuona katika tournament mbalimbali kubwa na utakuwa unachekesha, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio. Na role model wangu kama unafuatilia mimi ni Kevin Hart.
Okay.
Na niko kwenye process za kujifunza kabisa Kiingereza kwa sababu kutokujua Kiingereza sio akili, ni wehu. Kwa mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao wanajifunza vizuri Kiingereza sasa hivi kwa sababu nataka mimi nifike huko.
Ah, okay.
Naendaje? Lazima nijue hiyo lugha. Kwa hiyo ndio.
Namba yangu nayo uje Masenda nikufundishe fundishe.
Sawa.
Nikupige pige drama mbalimbali unajua zile.
Yaani lakini Joel haonekani kama hajui Kiingereza. Yaani jinsi ulivyo, yani hauonekani, yani unaonekana,
Naongea kuna kitu.
Umaridadi uficha umasikini.
Ndio.
yani unaonekana,
Okay, form 6 umejazaje mtihani kama hujui Kiingereza?
Sasa mimi nikwambie kwa nini nimefeli. Kwa nini form 4 nimefaulu, form 6 nimefeli. Form 4 unatakiwa ukalili. Yani form 4 unakalili. Form 6 lazima uelewe. Mimi kuelewa siwezi. Bro, nilikalili point kwenye point naandika nzuri.
yani eh? Ndio.
Ila yale maelezo sasa.
Ndio shida.
Hapo ndo kuna shida.
Kwenye maisha yako ya stand up comedy, siku gani ambayo ulikutana na balaa, yani wewe mwenyewe kabisa unapanda stage, yani umetoa ile, unajua ile unachekesha tapu watu buzi.
Yaani
Ikawa kabisa ukasema kama vipi hii niachane nayo.
Mimi
Nataka nijue ilikuwaje siku hiyo, yani yako ka story.
nilikuwa das form 1 Mwanza Secondary School. No, nilikuwa darasa 7 nienda kuchekesha bar walevi zamani sana, hata yani zamani kitambo. Kwa hiyo nikaendaga kuchekesha ile sehemu. Yani hawajawahi kucheka. Walikataa kabisa, wakasema hatutaki. Kile kitu umeona sana, narudi pale pale kwamba kupitia hiyo kutokucheka, kunipondea manini yale machupa, kunifukuza,
Yeah.
Walikupiga na chupa?
ndio imenifanya mimi walinifai sasa, kwani hatari. Nilifukuzwa. Yaani aliokuwa anacheka ni yule alionipeleka pale. Kwa hiyo ile kitu nikasemaga mimi kwamba sitokuja kuacha kuchekesha, yani kuanzia leo tunavyoongea.
Watacheka tu.
Yani ndio nikaanzaga sasa, nikaenda kwenye mimi nyumbani kwa kuna kioo.
Ndio.
Kwa ninakaa kwenye kioo, ninakesha kwenye kioo na unajua vile natunga, yani ndio hiyo ma action, unatengeneza sura, unafanyaje? Kuanzia hapo kilichobaki ni historia.
Sasa tunarudi hii zile video yako ya kwanza kuanza kutuposti Mahi, kwa sababu Mahi unakuwa unatuambia unatupa techniques kwamba dada yangu ukiona huyo kaka yuko hivi jua hamna ndoa.
Bwana we.
Yaani zile technique ambazo unatugaia. Video yako ya kwanza ambayo ulishoot alafu ukaona okay, hii ni content watu wanahitaji, ilikuwa ni video ya namna, ulikuwa unaongelea kitu gani?
Ya kuhusu
Zile za ambazo uvaagi mashati.
iliyonitoa kabisa ile usikutendo ile hiyo zamani sana, lakini nikawazaga kwamba unajua watu tupo kwenye hatutaki yani liklipu lirefu mambo mengi, watu wanataka kujizungumzia.
Oh yeah. Ndio.
Yani mtu clip ambayo nikiisema naweza nikaiposti status, either namsema mtu au najisemea mwenyewe, ushanielewa?
Yeah. Ndio.
Kwa sasa nikafanya hiyo technique, ndio hiyo sasa kwamba dada yangu ukiona mwanaume hanywi pombe achana naye, hamna kitu. Ushanielewa? Kwa hiyo yani kuna watu ambao Hawanywi pombe.
Ndio.
Kwa hiyo ushanielewa?
Ndio.
Nakuelewa.
Kitu kama hicho. Au ukimwona si mwanaume anacheza ile si shuku shuku tiki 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 anafanya fanya hivi. Hamna mahali mnaenda. Yeah.
Natamani kujua ni siku gani ambayo ulikutana na noma kutoka kwa Wasukuma, kwa sababu clip zako nyingi ni unaonesha, yani wewe ni Msukuma lakini unawaportrait Wasukuma wanaonekana kama ni wana fulani mieyusho. Kwanza wakija town wanakutana na wanatapeli. Ukirudigi Mwanza zile wanakuchukulia yani wewe mwana unatuzalilisha town wewe, sisi tunachapwa.
Kiukweli wanakuwa proud sana, wanapenda. Tena hasa walioipendaga sana ni ile ya mtoto wa dada. Ile waliipendaga sana. Lakini wana sometimes kuna yule mieusho tu kukuzingua, afu wewe unasemaga vibaya wewe, hiyo kawaida tu. Yeah.
Ndio. Kwenye hii generation yenu ni comedians gani ambao unawaogopa, yani ukiona hawana watauana?
Sasa mimi si blaza kabisa, respect. Bro, mimi wengi mimi nawakubali. Mimi unajua mimi nafuatilia comedian wote.
Okay.
Umeona? Mimi yani hakuna mtu, yani tena ukiingia kwenye Instagram yangu unakuta nimemsave, nimemsearch, mimi ndo nawasearch. Wengi wana vipaji, unaona kabisa kuna Leonardo anaua, unajua zile. Lakini mimi nachojuaga mwenzako, kwa sababu najijua talanta yangu ni ndogo.
Si ndio?
Kwenye stage tukisema tushindane, aweza tukae hivi stage, blaza. We, hey. Najijua kabisa mimi ni mtu ambaye sijui nikwambieje. Kwa sababu nachomshukuru Mwenyezi Mungu kanipa kujua kwamba mimi kipaji changu ni kidogo.
Oh yeah.
Si ndio?
Okay.
Kwa hicho kidogo nitatafuta vitu ambavyo mimi nataka shangwe tu. Ucheke ucheke utajua. Ila mimi nataka yale makelele na yale makelele ndo yanakupa credit.
Si ndio?
Sawa sawa.
Nataka nijue kitu kimoja hapo. Unaona amemtaja Leonardo, nimekumbuka Leonardo kwenye yale mashindano yenu ndo alishinda fedha. Yakaja mashindano mengine Ndaro akashinda gari.
Akashinda gari.
Okay.
Wewe na Koi ni familia, ni kama mzazi wako. Na kwenye hayo mashindano pia ulikuwa unashiriki. Pointi ya msingi mimi naiona hapo kwamba sasa kwa sababu mwanangu kelele huyu hapa familia, oa kwenye milio alikosa, ndinga yetu inabaki nyumbani.
Yeah, kama familia.
Kwenye hizo zote ukutoboa, afu hapo unasema kwamba wale ukikaa nao hapa hivi kivumbi.
Asa mimi sikuwahi kushiriki. Mimi nilikuwa yani mimi ndo nimewatafuta wale. Sio nacheka tu comedy search ile. Kwa mimi nilikuwa host na watafuta wale wote wakina Eliudi, si wakina Leonardo, wakina Ndalo, sisi tumeenda kuwatafuta kule mikoani.
Hapo unaona kama brother.
Ushanielewa? Mimi nilikuwa kama unamjua kama labda Minali anavyofanya kwenye Bongo Star Search maybe.
Okay.
Yeah, mimi ndio hivyo. Ni usho host fulani. Kwa hiyo ilikuwa kama judge. Mimi na Sanya ndio ilikuwa, unanielewa my brother?
Kwa wale vijana wewe ukiwaona sasa hivi hivi kama wanavyokuambia.
Nafurahi kiukweli kwa sababu kwa nini nafurahi? Kwa sababu naona kwamba comedy kwanza inakuwa. Na hakuna kitu kizuri kama kumuona mtu umemuona from the scratch. Kwa mfano mimi kama labda Eliudi nimemuona kuna kwenye yale mashindano alichokifanya, kuna walikuwa ni wawili. Yeye akasema mwenzake aende.
Yeye atoke.
Ushanielewa? Kwa kipindi kile alivyokuwa anafahamika kweli ile comedy yake kipindi kile wewe anaona da huyu anaongea. Yaani mbona kama mpole unashansoma kwa sababu nimeshazoea comedy fani zile za hype.
Okay.
Vita.
Lakini nimekuja kugundua jinsi ambavyo amekuja amefika da, amefanya, Mwenyezi Mungu amemsaidia, watu sasa hivi wanamuelewa kwa ile ile style yake. Naona huu style yake huyu hii ni noma. Yaani style fulani noma sana yani, noma.
Nilikuwa ile ile upole ya.
Meneja yake najua lazima afurahi hapa. Yaani ulipomtaja Eliud tu nikajua meneja yake lazima aanze kufurahi.
Huyo meneja.
Hebu okay Joel, hebu niambie, wewe unafanya comedy sasa hivi kwa muda mrefu sana.
Yaani meneja hao.
Washua hawamind kwa zile clip baadhi unazozipost za kuchekesha zinakuwaga kama namna gani fulani hivi sometimes kama vile sema jia, sema jia, si unajua eh? Embo washua hawamind kuhusu
Washua mind. Mind kwa sababu ndo anapenda vitu hivyo.
Sema jia.
Jia. Kwa sababu wewe ngambie, nimeshakutana na watu wazima kabisa, mafaza kabisa.
Yeah. Oh yeah.
Wanaambia fue mtoto ujue sio poa. Anasema respect him.
Ndio, ndio.
Nakubali. Huwa unafurahia vitu kama hivyo.
Ndio.
Ikatokea sasa hivi comedian wa Nigeria au kokote kule nje ya mipaka ya Tanzania anataka kufanya kazi na wewe, mtamchaji bei gani?
Kiukweli kwa sababu nataka kukua zaidi, siwezi kumchaji chochote. Kwa sababu unahitaji kupata soko lao pia. Umenielewa?
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi niko kwenye mazungumzo, tuna chat vizuri na kina Crazy Kennar, kina Eric Omondi, kuna mtu anaitwa Motel, ni comedian kama anaoga kifua wazi Philip yule. Yes. Sydney
Yule Sydney mwanao.
Sydney toka.
tunawasiliana fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo
Sasa na hujui Kiingereza inakuwaje?
sasa mimi nikikuonesha jinsi ambavyo nafanyaga.
Si Google.
Unaona niko na mtu mzuri sasa, si anajua Kiingereza, kwa hiyo
Ah, okay.
Unamkabidhi?
namkabidhi shughuli hiyo, kwa hiyo chat naye, au sometime ikiwa hayupo Google zinasaidiaga sana translation. Unajua zile.
Mtoto mzuri nani huyo?
Siwezi kumtaja, ni mtu ambaye hajulikani kabisa yani.
Kwa nini uliona masuperstar kama watakutapeli?
Mimi ninachoamini mwanamke wako au sio bwana, ni anatakiwa awe tu ni mtu tu. Ushanielewa? Kwa sababu ukianza hata kama sio mtu maarufu, ukianza tu kumposti mpenzi wako, hamna mahali mnaenda.
Namna?
Hamna mahali mnaenda. Kwa sababu unakuwa umeshamweka hadharani, yani umeanza kumuuza, yani kwamba jamani she's ready for you. Lakini huwezi amini mimi sijamfollow, hajanifollow.
Okay, mna date mwaka wangapi huu?
Tuna mwaka sasa hivi.
Ah, bado kumbe.
Sio bado.
Bado.
Yo.
Mimi sasa nikwambia kitu langu, mimi sijawahi kabisa kutoboa na mwanamke miezi 6.
Shida kubwa inakuwa ni
Oi, huyu ndo wa kwanza.
Sijui, sielewi. Huyu ndio wa kwanza mwenzangu. Na
Kwani sasa hivi umesha date na wanawake wangapi? Kwa sababu nakumbuka, by the way, I think ni Nigeria kama sio Ghana, kuna mzee mmoja tajiri ameweka hadharani list ya wanawake ambao washawahi kutembea nao.
Yeah. Hey, hello.
Yaani sio namba na majina yao, kwamba ni Lesa Sidi,
70.
Mwaka fulani?
Zainabu fulani mwaka fulani, na ameweka na majina yake na list pale wasichana kama 70 hivi.
Ndio.
Wewe kwa upande wako tukipiga hesabu za mwanetu hapa Joel Master. Yeah.
Rudi hapa.
Wangapi hadi sasa?
My man.
Na mimi kiukweli sasa siwezi kusema kwamba si nini, lakini
Idadi tu mwanangu, mimi wangu nilijimaliza kwa 20, experience yangu imenitosha, huyu nilonaye sasa basi.
Fresh.
blaza, yani kiukweli unajua kwa sababu yani sio sifa sio nini, unajua zile, lakini kuna ile kwamba ile kurukaruka sometime umekutana naye leo, so hiyo ile wengi ni sana, hata 70 wanafika my brother.
Yeah.
Okay.
Ni mapambano.
Joel, umesema kwamba wewe hauna maelewano mazuri na Rayvanny, si ndio eh? Na umesema pia hela zako zote, yani kipato chako chote unapata kupitia comedian na sio sehemu nyingine, na hauna talanta nyingine yoyote ile zaidi ya comedian. Hem, niambie, ile gari ambayo unaendeshaga naionaga sana IG, ile gari ulinunua kwa pesa ya comedian?
Chochote unachokiona kwenye maisha yangu blaza, nikwambie, sijawahi kuhongwa, sijawahi kufanya chochote. Gari, nyumba nayokaa, nimemjengea mama yangu nyumba, sijui yani chochote blaza, ni comedy.
Umemjengea, yani na nyumba umeshamjengea mamako.
Ndio nyumbani Kisesa kwetu. Na ndo napofikia nikifika. Mimi sifiki kwenye hoteli kwa sababu nyumbani kwetu sisi, yani unajua, yani kwenu Mwanza tu unataka ujifanye ufike hotelini, wewe utakuwa mwehu. Kwa mimi binafsi unachokiona, nachowaambia, ndio maana mimi naweza kusema kwamba huenda naweza nikawa mfano mzuri wa kuigwa kwa comedian kwa generation yangu, kwa sababu unaona the way watu wameniona from the scratch.
Oh yeah.
Shule. Hivyo mimi nimeanza cheka tu niko shule na form 5 nimeanza cheka tu. Kwa hiyo mpaka leo Mwenyezi Mungu naona kabisa nakuwa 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 na kila siku nakuwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo.
Oh yeah.
Ndio.
Mimi dakika zangu zinahesabika.
Si ndio sasa?
Tumalizie.
Mimi nafikiri sasa hii nafasi ni wewe yako sasa. Sasa wewe mwenyewe ujimaliza. Umeshasema on to the next one, jambo lako ni lipi? Hawakuoni kwenye platform yoyote sasa hivi ukiwa unafanya jambo lako lolote, unawaachia vipi washikaji wako?
Alafu utamalizia na ushauri utugaie, tukimwona kaka anafanya nini tufanyeje?
Si ndio sasa?
Bwana mimi jamani, hii niomba niongee kwa userious sana jamani, ndugu. Si kama ni ile.
Kamera ni ile.
Mbona mna vifaa vya kisasa sana East Africa?
Tinga
Jambo dogo sana.
Namba 1 Tanzania.
namba 1.
Nishakwambiaje kwa ndoto yangu.
Hapo hii story uliniambia siku zile kweli.
Nikwambia ile siku ilikuwa ndoto yangu mimi kufanya kwanza interview East Africa,
Okay.
Ndio.
lakini pia ilikuwa ndoto yangu kuwa na kipindi hapa. So I wish muda wowote naweza nikapata
Ah.
Linazungumzika.
Ah,
kipindi hapa.
Hilo
Yeah.
yeah.
linazungumzika.
So jamani wa Tanzania, mimi kijana wenu Juma Omar Laurent Mahi Mahidiha, nina show yangu pale Rock City Mall Mwanza tarehe 24.
Ah, yeah.
Tarehe 24 jamani, pale Mwanza, wasukuma wenzangu tukutane kwa wingi jamani.
Aha.
Mwanza pale sina mtu yoyote ambaye ni mimi mwenyewe. Msipokuja kunisupport, mimi msupport nani sasa? Si mimi.
Hizi show ni endelevu eh?
Ni endelevu. Kwa hiyo tunaanzia Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo tarehe 24 watu waje, tiketi ni 10,000 kwa 20,000.
Safi.
Inapatikana nilipe hapo. Yes.
Ah, kwa sekunde basi, Mahidia.
Mahi, ukweli ni kwamba unapopata mwanaume yoyote ambaye ukidate na mwanaume ambaye ana sauti nyembamba,
Tufanye
Bwana.
nikwambie ukweli hamna mahali mnaenda nayo kaka. Mwanaume gani na sauti nyembamba? Sasa okay, mwizi akitokea huko majambazi unaongeaje sasa hapo?
Nani baba? Mimi. Kaka. Nini?
Mahi dear.
Mai.
Mahi, thank you so much Aise kwa kuja.
Thank you.
Hakika imekuwa ni vizuri sana kuwa nawe.
Asante sana.
Yeah, ukiwa na lolote pia karibu tena.
Nashukuru sana. Asanteni sana.
Planet Bongo hapa kwako na ndoto yako itaendelea kutimia.
Yeah. Yes, of course. Yani mimi nimefanya interview nyingi lakini nimefurahi sana kufanya interview hapa kwa sababu kwanza tunapiga story lakini pia ni radio ndoto yangu nini.
Sure.
Yeah.
Word.
Kwa hiyo mimi unajua mimi mtu wa kuchenga chenga lakini mpaka no man respect yani na heshimu sana East Africa na kubali sana Planet Bongo na waheshimu sana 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 sana.
Umefika. Ndio. Thank you. Oh yeah.
Yeah.
Ndio.
Mahi, asante.
Asante mwaya.
Wenzako sasa hivi itakuwa live kupitia.